Mariam.
Niambie Salim.
Safi, ni aje?
Poa, mambo.
Nashukuru Mungu. Hivi umenionea Zura?
Hata sijamuona. Kwani vipi?
Amna. Amna, kila kitu kipo sawa.
Haya, poa.
Asante.
Haya.
Zuhura! Zuhura! Zuhura!
Sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Barafujo zimelegea, sina nguvu tena, oh.
Albastini ndo mchezo ambao umezalisha michezo mingi sana. Turufu ile. Yaani mchezo wa kwanza unatakiwa ujue albastini.
Labda nafikiri kutokana na utoto wangu ulikuwa unanitenga sana bro.
Cheza. Hapa sawa.
Sasa maana sijaijua hii michezo, ina maana kwa tunaongozana. Mke wangu. Wapi tena?
Nenda kuchota maji, si najua ndani maji hamna, afu kuna mgeni.
Yaani huyo mgeni.
Mgeni huyo.
Unajua kutokana na hali yako hiyo, sio kufanya kazi ngumu. Ungeacha tu ni baada ya kufanya hii kucheza karata, nafikiri ningekusaidia hiyo.
Nimefurahi sana kusikia hilo zoezi. Ila nini mume wangu, nakumbuka hospitali tumeambiwa nini? Fanya mazoezi.
Ah bwana, ukishashikia lako mimi nitafanyaje?
Shem, nisubiri narudi sasa hivi. Nakuja kuwapikia.
Ni mwenyewe mke wangu muda wote naondoka hapa.
Bwana, fanya mpango unikute.
Eh. Ah. Mimi njaa inauma na mimi naenda kwa mwenzako sasa hizi naenda kula. Ushaelewa? Ah, mchezo mgumu kweli ningekuelekeza.
Afu hapa ndani nishapagawa.
Hizi za kwako. Ah, cheza.
Sipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Barafujo zimelegea, sina nguvu tena, oh. Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke.
Bwana.
Ndio maana napenda sana uporo asubuhi.
Kutoka kwa mwenzangu.
Unajua ndaza ina raha yake.
Kaka.
Karibu tupo huku. Karibu shem.
Asante shemeji.
Kweli wewe mkulima.
Inakuwaje?
Safi.
Karibu.
Za asubuhi.
Safi, vipi?
Salama tu za huko.
Karibu umewahi.
Asante.
Za huko.
Mbona uko hivyo? Una tatizo gani?
Kuna kitu hakipo sawa kaka.
Tatizo gani?
Shemeji yako alipotoka anaenda kisimani.
Nakumbuka.
Ajabu mpaka asubuhi ninavyozungumza bado hajarejea. Na sijui yuko wapi.
Kwa mpaka sasa hivi wewe umechukua uamuzi gani?
Uamuzi ambao niliufanya moja ni kumtafuta kisimani, ila pia sikuonana naye. Nikaona jambo la busara la kufanya kwanza ni kuja kuwapa taarifa. Pili, nilikuwa nafikiria niende kwa dada yake kwenda kumjuza au kwenda kumwangalia kama yupo kule kwa dada yake.
Kweli hilo ni jambo zuri kwa sababu kama ungekuwa umezunguka kote afu hujampata ndio tungejua tunafanyaje. Lakini hebu nenda kwanza kwa dada yake. Ukimkosa kwa tujue tunafanya kitu gani. Basi usiwe katika hali hii.
Ila wewe hutakiwi kupaniki. Wewe usipaniki. Sijui umenielewa? Yaani kuwa huru. Tuliza munkari wako. Mimi naamini ataonekana tu. Kijiji kidogo hichi, utakuwa ameenda wapi? Cha msingi wewe nenda huko kwa dada yake. Chochote utakachokipata utakuja kunipa mimi taarifa. Alafu tutajua tunaanzia wapi.
Sawa. Asante.
Vipi? Mbona sura yako inaonyesha kama hauko sawa?
Ni kweli siko sawa
Kuna nini?
shemeji. Toka jana asubuhi mke wangu kaniaga anaenda kisimani, ila mpaka jua inazama hajarejea.
Hajarejea. Ameenda wapi?
Isitoshe mpaka hii asubuhi bado nyumbani hayupo, na hivyo nilifikiri pengine labda atakuwa yuko huku.
Shem, huku hajaja kabisa. Huku sijamuona. Shemeji, kwani mligombana?
Hapana, hatujakwazana mimi na mke wangu, na jana anaondoka akiwa yuko sawa. Sasa kuniambia kwamba hapa hajafika shemeji, unazidi kunichanganya.
Shem, huku Zuhura hajaja. Ila shemeji yangu, usiwe na pressure. Ili swala inabidi tulifikishe kwenye uongozi wa kijiji. Tutampata tu. Unasikia shemeji?
Sawa shemeji yangu, mimi nitafanya kama ulivyoniambia. Niache mimi nikuache. Kama nitapata taarifa yoyote ile sitosita kukujuza haraka.
Shem, naomba niambie chochote utakachokisikia.
Ah, Zuhura. Yaani Zuhura tokea ulewe ndugu yangu umenisaliti kiasi kama hichi ndio. Eh?
Amna, si kama hivi tumeonana jamani.
Ah, Zura kuonana kwenyewe tunaona na njiani njiani tu kama hivi kweli. Na kati geto kwangu ulikuwa unapajua, ulikuwa unakuja vizuri. Ah, kweli ndoa bwana hizi. Eh?
Hivi si unajua kama mimi ni mke wa mtu?
Nafahamu Zura kama ni mke wa mtu, lakini wenyewe wanasema mawala waachani. Ndio anavyosema.
Ah, siwezi.
Tukikutana sometimes tunakumbushia enzi, si unajua kago la ugenini.
Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Zura, ina maana bado hujachana na huyo mtu?
Hapana mume wangu. Nishaachana naye, tunapiga story tu hapa.
Twende nyumbani. Kwa unashindwa kunielewa. Ni mara ngapi nimekukuta huko na huyu mtu?
Mume wangu, Sultani ndo ananisumbua.
Aha. Kwa hiyo huyu ndo anakusumbua wewe, si ndivyo? Sawa. Wewe nenda nyumbani. Niache nizungumze nayo. Sultani. Kwa unapenda kumsumbua mke wangu. Kwa unashindwa kukaa mbali na familia yangu. Naomba kaa mbali na familia yangu.
Unachokiongea jibu sahihi ni hili ninaloliongea mimi sasa. Na kuhakikishia mie kamwe sitoweza kumwacha Zuhura. Nina sababu na ninamaanisha, kwa sababu mtu alolamba kopo la sukari kuliacha ni ngumu. Ule ni mzinga wa asali. Kuna mtu anatamani kuondoka, muda wote anataka kulamba.
Wewe
Kaka,
vipi, mbona uko kwenye dimbwi la mawazo sana?
bado sina afadhali.
Na umefikia wapi kuhusu mkeo?
Jitihada za kumtafuta mke wangu nilienda mpaka kwa dada yake, lakini cha ajabu hajafika kwa dada yake. Nazidi kuwa na mashaka, ila kuna jambo linanitia wasiwasi,
Kitu gani kinakupa wasiwasi?
ukaribu wa mke wangu na Sulu. Maana nishawahi kuona akiwa karibu zaidi ya mara moja. Vipi ikiwa Sulu kamfungia mke wangu?
Hilo unalosema hilo linaingia akilini sana tu, inawezekana likawa hivyo. Sasa hapa, hebu nifuate.
Wapi kaka?
Wewe twende, nifuate. Jua ambapo uko.
Bwana vipi?
Safi.
Mambo vipi?
Fresh.
Bwana afadhali tulivyokuona hapa.
Ndio.
Unaona hii miguu hii?
Ndio.
Tunatembea tunakuja nyumbani kwako.
Ah, basi twendeni.
Hapana. Tuisha kutana na wewe.
Ndio.
Tuna maswali yetu nataka nikuulize.
Sawa.
Tuambie Zuhura yuko wapi?
Zuhura.
Zuhura mke wa ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu wewe, mke wa mdogo wako brother unaniuliza mimi Zuhura yuko wapi?
Sikiliza Sulu. Unajua mimi na wewe tunaheshimiana sana.
Nafahamu hilo mimi.
Sijawahi kukuvunjia heshima wala hujawahi kunivunjia heshima. Sijui umenielewa? Lakini katika hili nahisi kama unaenda kuvunjiana heshima na mimi. Toka tuko wadogo tunaongea vizuri. Sawa eh? Zuhura alikuwa mwanamke wako wewe.
Sikatai katika hilo.
Amemuoa mdogo wangu. Yule ni mke wa mtu. Mara kadhaa alishakufumania naye huyu. Lakini mara ya mwisho wewe ulimwambia kwamba hautoachana na Zuhura. Sasa Zuhura leo ana siku ya tatu nyumbani hajaonekana. Wewe unadhani nani kamchukua kama sio wewe?
Nimekuelewa. Lakini mimi sifahamu Zuhura yuko wapi. Haya maneno nilimwambia mdogo wako. Sawa, lakini katika hilo kupotea kwa Zuhura, mimi sifahamu Zuhura yuko wapi. Huyu ndio mume wa Zuhura. Analala na Zuhura, anaamka na Zuhura. Ni mtu sahihi kumuuliza mdogo wako Zuhura yuko wapi, lakini kuja kuniambia mimi brother, siwezi kujua Zuhura yuko wapi. Brother, una elimu wewe. Kwani elimu haikusaidii katika jambo hili dogo?
Unajisaulisha au sio?
Hapana, sijisaulishi, lakini silifahamu hilo jambo.
Ah, kwa hiyo nataka kukwambia wewe Zuhura umjui alipo, si ndio?
Sijui.
Au vipi? Sasa nisikilize kwa umakini, Sulu.
Jambo gani kwangu hilo?
Hujaoa unajua. Hujui uchungu wa mke. Alafu unapoanza kuleta leta masente plede yako kwa mke wa mdogo wangu, mimi sikuelewi ujue. Tutaharibiana, si ndio?
Mimi sifahamu Zuhura yuko wapi. Ukweli wangu utabaki kwa huo.
Ah. Sasa sikiliza nikwambie kitu cha msingi kabisa, zingatia Sulu. Kuna vitu vingi vya kuonja, lakini sio sumu. Yaani sumu haionjwi hata kidogo. Alafu siku nikija nikibaini kwamba wewe umemchukua.
Tafadhali mume wangu, naomba unisaidie.
Mke wangu Zuhura. Odi. Odi.
Karibu. Salim. Salim, karibu.
Na, asante kiongozi. Habari.
Salama. Mbona mapema hivi?
Nilikuja ofisini kwako kuangalia, lakini nimepita ofisi bado haijafunguliwa.
Okay, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo na ndio maana nikamwambia nije kwako kuonana na wewe. Kiongozi, mke wangu hayupo nyumbani na leo ni siku ya tatu.
Na siku ya tatu?
Mara ya mwisho aliniaga aenda kisimani, lakini mpaka ninapozungumza hivi hajarejea na bado sijajua yuko wapi. Hivyo nikawa naja kutoa taarifa kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale.
Okay. Pole sana Salim. Na tunapenda vijana kama nyinyi ambao mkipatwa na shida mnajua kuna uongozi. Basi naomba nikuhakikishie, mimi kama mwenyekiti nitalifanyia kazi, usijali.
Nakushukuru sana mwenyekiti. Sina cha kukulipa. Pindi tunaona umepatikana, ila nitakushukuru sana.
Pole sana.
Nyinyi ndio mmenichagua. Usijali sana. Pole sana kwa wanaume.
Basi, asante sana.
Karibu. Asante.
Kuna nini?
Nimetoka zangu huko. Nikawa nakuja nyumbani kwako, bahati nzuri tumekutana hapa njiani.
Na mimi nimetoka kwa mwenyekiti hapa kulifikisha ile swala kama ulivyoniambia.
Anasemaje mwenyekiti?
Mwenyekiti alichozungumza kwamba atalifanyia kazi. Tuwe na subira kwamba kila kitu kitakaa sawa. Mbona kama una jambo?
Shemeji, mimi niko na shauri twende upande wa pili.
Tugeukie upande wa pili. Una maana gani?
Namaanisha kwa mganga, kwa mganga.
Shemeji, tuletee serikali ile swala. Lipo chini ya mwenyekiti na watalipigania. Mwishowe Zuhura atapatikana. Ila kwenda kwa waganga hilo sijafiki bado shemeji yangu.
Shemeji, mimi siamini sana kwa mwenyekiti. Naomba twende huku. Zuhura ni binadamu mwenye akili timamu. Jiulize, kaenda kisimani tu kapotea. Shemeji yangu, uofi, una mashaka? Da, shemu, nikubalie.
Shemeji, hakuna haja kulia mara ya pili nilichokizungumza hapo awali. Kwa mganga si afiki. Wacha serikali ifanye kazi yake.
Sawa shemu.
Halima,
Abe mganga Katundu.
karibu.
Asante.
Ila naona sasa hivi umenikimbia sana, sikuoni kabisa kilingeni.
Ukiona hivyo mambo yangu mazuri mganga, ila nimekuja hapa nina tatizo.
Ni jambo gani sijui labda?
Nimepotelewa na mdogo wangu, leo ni siku ya tatu na ameaga anaenda kisimani, lakini mpaka leo hii hajarudi nyumbani.
Kwa ulikuwa unatakaje?
Mganga Katundu, mimi nilikuwa nataka uniangalizie ili nione mdogo wangu kapotea kiheri au kishari.
Nataka nikuangalizie kama mdogo ndio kwa heri ama kwa shari.
Ndiyo mganga Katundu.
Basi sawa. Nasema chonde chonde walimwengu tambike makungu, salama chonde chonde kina baba tambike makungu, salama chonde chonde wanangu tambike makungu, salama chonde chonde kina babu tambike. Watu wabaya jamaa wanalia walitaka kuniua tawanyoa Watu wabaya mama wanalia o, walitaka kuniua tawanyoa. Watu wabaya o, wanalia walitaka kuniua tawanyoa. Watu wabaya mama wanalia walitaka kumuua tawanyoa.
Mganga Katundu, kuna tatizo?
Hapa kuna tatizo kubwa, tena kubwa sana, lakini tatizo hili siwezi nikaliweka wazi mpaka apatikane mumewe.
Mimi pia dada yake.
Hata kama wewe dada yake, lazima apatikane mumewe ambaye ndo wa kiume.
Basi sawa, wacha niende nikajaribu kuongea naye tena kwa mara ya pili. Akikubali nitakuja mimi na mume wake pia.
Basi itakuwa vizuri. Fanya unaweza.
Sawa, asante. Asante mganga Katundu.
Vipi? Mbona umechelewa sana huko kisimani?
Samahani kaka, ila wakati nipo zangu kisimani nilikuwa nasikia habari kuhusu Zuhura.
Baada ya kuhusu Zuhura.
Ndio,
Zuhura akafanya nini hapa kijijini?
kwamba na siku ya tatu alionekana kijijini.
Ana siku ya tatu hajaonekana kijijini. Salimu. Vipi ndugu yangu? Mbona tunapishana kama magogo, kama wanyama? Vipi Salim? Tatizo nini?
Salamu yangu ina faida gani kwako?
Hapana, ina faida. Sisi ni wanadamu. Kuna siku naweza nikadondoka ukaniokota, kuna siku naweza ukadondoka nikakuokota. Salim, hatustahili maisha haya. Tuko hapa kwa kipindi hichi tumalize tofauti zetu. Kuna majambo ambayo mimi nasikia na nastahili kukuuliza kama mwanadamu mwenzangu, kama mwananchi mwenzangu ambaye tunaishi katika kijiji hichi. Salim,
Majambo gani?
nimesikia kwa Zuhura kapotea, na siku ile mliniambia kule kwa Zuhura kapotea, lakini nilikuwa siamini. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda napata kusikia kwa Zuhura kapotea.
Kwa hiyo unaona bora unikejeli sasa.
Hapana, sikukejeli, ila nina mawazo ya msaada juu ya hili, na mimi ni mwanakijiji ambaye pia nina ukakasi ninaposikia Zuhura kapotea, na ndio maana naona bora nikuulize ndugu yangu, kweli Zuhura kapotea na umechukua hatua gani?
Sawa, ni kweli Zuhura haonekani, kapotea.
Sasa umechukua hatua gani baada ya Zuhura kupotea?
Jambo la kwanza kulifanya ni kumtafuta jitihada zangu binafsi, lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Nikaona bwana nifike kwa mwenyekiti kutoa taarifa hiyo. Nimefika kwa mwenyekiti, nimempa hiyo taarifa. Alichonijibu mwenyekiti kwamba atalifanyia kazi. Hivyo sasa hii ndio nipo naelekea kwa mwenyekiti kujua nini kinaendelea.
Sawa, umefika hatua nzuri sana, tena nzuri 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 sana, lakini nachokuambia kitu, kwa kasumba ya kijiji hichi tunachoishi, hichi kijiji tunachoishi, kasumba yake ni kubwa sana. Hichi kijiji ni kidogo sana sana, ushaelewa? Lakini kijiji kina mambo mengi sana. Ushauri wangu kwako, ukipita chini hapafai, jaribu kupita juu. Ukishindwa kupita chini, pita juu. Angalia upande wa pili Salim. Hangaika. Angalia upande wa pili. Angalia upande wa pili Salim.
Sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena.
Hangaika Salim.
Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Parafujo zimelegea, sina nguvu tena, oh.
Salim, shemeji yangu, mimi nimekuita hapa kwa swala lile lile moja kuhusu kupotea kwa Zuhura. Mimi mwenzako roho yangu hainipi, sijui mdogo wangu yuko wapi, anafanya nini sasa hivi. Nikakaa nikafikiria, nikaona bora niende kwa mtaalamu. Mtaalamu alichonijibu, kupotea kwa Zuhura sio kwa heri, kwa shari. Kwa hiyo shemeji, mimi nakuomba twende. Kukataa kwako kwenda kwa mtaalamu utafanya mimi mdogo wangu ateketee. Shemeji,
Kwa hiyo mganga yeye kasemaje?
alichoniambia hawezi kusema chochote bila kuwepo mume wake Zuhura.
Shemeji. Sawa, nimekuelewa na niko tayari pia.
Kweli shemeji?
Usijali, hata sasa hivi.
Tatizo lilompata mkeo nikapotezwa kimazingira, na watamrudisha siku ya 7 akiwa hana kizazi na hatuweza kuzaa.
Mganga, fanya kitu, mimi nachoomba mdogo wangu arudi. Naomba shemeji, ongea naye.
Mtaalamu, unatusaidiaje?
Njia ipo ya kutoa msaada na kumrudisha mkeo kama mko radhi. Siku ya 6 tunaweza kumrudisha mkeo kabla haijafika siku ya 7 walioidhamiria wao. Tukichelewa, tukifika siku ya 7 itakuwa ngumu kumrudisha.
Mtaalamu, kama ni hivyo itapelekea mke wangu kurejea akiwa salama. Mimi niko radhi.
Sawa, nitawasaidia ila kwa sharti moja. Narudia tena, ila kwa sharti, sitaki mtu yoyote afahamu kuhusu hizi habari tunazozungumza hapa.
Sawa mganga, tumekuelewa.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Nasema bwana, ndugu jamaa ni wabaya, walitaka kuniua nitawanyoa. Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda.
Shemeji, za saizi.
Salama.
Haya, wapi saizi tena mnatokea?
Sisi tunatokea kwa mwenyekiti.
Ah, ndo kuhusu swala la Zuhura.
Naam.
Ah, yeye mwenyekiti amesemaje?
Mwenyekiti yeye alichokizungumza ni kwamba tuwe na subira.
Sawa sawa. Hata na mimi pia nilikuwa na shauri kwamba tujaribu kuwa na subira, kwa sababu yule ni mtu mzima, huenda yupo sehemu, tatizo lake moja tu kwamba hakuaga, ushanielewa eh? Lakini tukiwa na subira nafikiria anaweza karudi, japokuwa tukiwa tunahangaika kama hivi tulikuwa tunamtafuta tafuta, pia inawezekana ikasaidia hii. Au unasemaje shemeji?
Mimi mwenyewe naamini hivyo hivyo shem, lakini yule pale binadamu, alafu tena ana akili timamu, tunajiuliza kapoteaje poteaje.
Kisimani tu shemu.
Lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu atasaidia katika hili.
Inshallah.
Sawa, mimi nafika hapa kidogo, nenda kumchukulia mboga shemeji yako.
Haina shida.
Haya, basi shemeji, Mungu atatujalia bwana, tutampata, sawa?
Haya, haya, sawa sawa.
Haya, sawa.
Shemu, ila we kiboko, hata kakaako.
Shemeji, kumfahamisha kaka sio tatizo. Ila kaka mimi namjua. Yeye na hizi mambo hataki hata kusikia hata kidogo. Lakini pia tungemwambia, tungeharibu masharti kama tulivyoambiwa.
Kweli shemu.
Tuondoke.
Wakulu, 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 wakulu. Mwanda isamba huo. Oh. We mama lole. Wanakolia mama lole konika. Mama lole. We mwana kolia mama lole konika. Kongo mali na maua yake mali mkongo mali. Eti mkongo mali na maua yake mali mkongo mali. Oh.
Mke wako jina lake anaitwa nani?
Jina la mke wangu ni Zuhura.
Zuhura. Leo ndio siku ya kumrudisha Zuhura.
We nipo mwambani, we mwambani. We nipo mwambani, we mwambani, natega madema yangu Anita ye nani ye nani. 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 Anita ye nani ye kera. Eti mkongo mali na maua yake mali mkongo mali. Oya mkongo mali na maua yake mali mkongo mali. Kongo mali na maua yake mali mkongo mali. Wakulu, wakulu. We mwana gwe, we mwana gwe, kukata uganga mwana gwe, we mwana gwe, kukata uganga mwana we, mwana we, kukata uganga mwana we, we mwana we, kukata uganga mwana we, kukata uganga mwana we, we mwana, kukata uganga mwana we, we mwana we, kukata uganga mwana we, we mwana we, kukata uganga mwana we, we mwana we. Kaje uganga mwana we, mwana we, Hatari uganga bwana we, bwana we, hatari uganga bwana we, bwana we, hatari uganga.
Dada, uko wapi hapa? Ufuata nini hapo? Kuelezea kila kitu kirudi nyumbani.
Huyu ndo ndugu yenu eh?
Ndiyo, ni mke wangu.
Sasa kilichobakia ni kazi moja tu. Kinachofuata nyanyuka uchukue hii dawa. Leo siku ya sita, ifikapo kesho siku ya saba asubuhi, hiyo dawa imwage katika mwili wako. Baada ya kuimwaga hiyo dawa, mbaya wako utamuona na mengi utayajua. Nasema niko mwambani we mwambani, nasema niko mwambani we mwambani, natega madema yangu anitaye nani nani. Unaweza kweli? Unaweza.
Kaka. Kaka nini? Kaka nini? Kaka. Kaka una nini? Kaka una nini kaka? Kaka nini? Kaka uko sawa? Majirani! Msaada! Kaka! Kaka una nini? Kaka! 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 Msaada!
Shemeji, kwanza kufumbua macho basi. Niangalie mume wangu.
Maana hata mimi sielewi.
Shemeji vipi?
Kaka amefika nyumbani, kapiga hodi, namwambia karibu. Naona kimya, natoka nje na mtu kaanguka. Na mbaya zaidi mpaka sasa hivi hajazungumza chochote.
Bana mimi nawashukuru sana. Bana mimi nawashukuru sana. Kiongozi. Bana asante sana.
Pole sana.
Asante sana. Tuko pamoja kiongozi wangu. Popo.
Mbona mimi sielewi kimetokea nini?
Shemeji, hata mimi sielewi. Kaka amefika nyumbani, kapiga hodi, namwambia karibu. Ila chajibu natoka nje namkuta kaanguka chini. Na mbaya zaidi hajatoa kauli yoyote mpaka hivi sasa.
Tulia. Nilijua kama nini shida?
Mganga, tuna tatizo. Ile dawa ambayo umenipatia nimefanya kama ulivyonielekeza.
Ya.
Na uhakika sijakosea masharti kabisa.
Sawa sawa.
Ila cha ajabu kakaangu ameanguka.
Ha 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 ha.
Na huko aliko hayuko katika hali nzuri kabisa.
Ha ha ha.
Nini kinaendelea?
Mimi ndiyo mganga Katundu wa Katundu kutoka mizimu ya Msolwa. Ukija kwangu hakuna litakaloshindikana. Nilikupatia dawa uende ukamwaga ili uweze kumjua mbaya wako.
Una maana
Sina maana kama ni mbaya ndugu yako au simaanishi kama kaka yako ndio alokufanya mabaya, ila nachokwambia, nachosisitiza, wewe nenda kama nilivyokuambia mwanzo, kuna mengi utayajua na yanakuja na utaendelea kuyajua. Nenda, utakapoenda mengi yote utayapata, maana utaambiwa. Mimi nimekupiga ngumi ya mgongo. Ukipigwa ngumi ya mgongoni inabidi utembee kifua mbele. Sasa nakuagiza, nenda, yote utayapata. Mimi ndio mganga Katundu. Nenda. Asema nipe kitu changu kale nyama nyama nyama.
Shemeji, mume wangu kama unavyomuona, hali yake bado ipo sawa, ila kaniomba niwaite na mazungumzo na nyie. Mume wangu, Salimu amekuja na mkeo.
Salimu, Salimu mdogo wangu,
Chozi ladondoka, siamini umeondoka, umeme umekatika, yani giza totoro,
Zuhura shemeji yangu, mimi ndio nimewaita. Kuna jambo la msingi ambalo nilitaka niwaambie. Unajua
wala
katika maisha ya mwanadamu, ndugu yako anaweza akawa adui na adui yako anaweza akawa ndugu yako.
sijazoea.
Na maana kubwa ya kuzungumza hivi. Mimi ndugu yenu, lakini kuna mengi mabaya ambayo nimeyafanya kwenu.
Sijazoea.
Unajua kuna kitu ambacho nyie hamkijui, lakini ngoja leo niwaambie.
Nakusikiliza.
Mganga bwana, mimi tatizo langu kubwa ni kwa mke wangu. Na muda mrefu sana toka nimuoe mke wangu, hajawahi kupata ujauzito hata mara moja mpaka leo hii ninayokuambia. Nilishajaribu kufanya kila aliwezekanalo, lakini imeshindikana. Nikaona bora nije katika tiba mbadala, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia nimemshauri, lakini amekataa kata kata, kwa sababu hapendi kabisa hizi imani.
Wewe unataka tumsaidie?
Mimi nataka mke wangu apate ujauzito ili na sisi tuweze kufurahi.
Mke
Anaitwa Mariamu.
Poli poli, poli poli, kakolezwa poli poli, poli poli, kakolezwa poli poli, poli poli, kakolezwa poli poli, kakolezwa. Tatizo lako ni dogo sana. Inawezekana, inawezekana vizuri. Inatakiwa utafute mwanamke mwenye uwezo wa kushika mimba, tofauti na mkeo mwenye kizazi.
Sasa mimi nitamjuaje huyo mwanamke?
Tafuta mwanamke ambaye ana ujauzito, mwenye uwezo wa kujifungua. Ukimpata niambie, mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Kabla hujaondoka, sema Nabu Kayanda ndo malinzi.
Sijakuelewa, hebu nieleweshe tena.
Nabu Kayanda ndo malinzi.
Nabu Kayanta Malinzi.
Poli poli, poli poli, poli poli, poli poli, kakolezwa poli poli.
Habari.
Safi, mambo vipi?
Safi, tukoe mara kini.
Safi. Safi shemeji, vipi?
Poa.
Mnatoka wapi tena? Mbona mnaonekana mna furaha sana?
Shemeji yako alikuwa hajisikii vizuri, hivyo tumetoka hospitali hapo ndio tunarejea nyumbani.
Jamani, sasa mtu ajisikii sawa alafu nyinyi mnarudi na furaha kweli?
Unaniruhusu niseme?
Sema, jambo la heri.
Aya, jambo gani hilo la heri tena?
Chozi.
Naona umeona umenitangulia.
Hapana, sio nimekutangulia. Tumekutangulia.
Kweli? Maana bwana, maisha kama gwaride.
Wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Shemeji, hongera sana.
Oh, asante.
Na ndugu yangu hongera pia.
Nashukuru kaka. Nashukuru. Basi kaka, mimi naomba uniruhusu nimfikishe shemeji yako nyumbani akapumzike.
Sawa, haina shida.
Ndio.
Haina shida.
Limeisha hilo.
Poa.
Haya, sina sogea hiyo.
Haya. Vipi?
Safi tu. Mbona kama upo sawa?
Hamna, niko sawa.
Mimi sikujui.
Ni kweli. Unajua kuna vitu ambavyo vinakaa vinaniumiza kichwa sana.
Kama kipi?
Unajua nimekutana na Salim njiani akiwa na mkewe Zuhura mjamzito.
Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokufanya uwe hivyo?
Kuna vingi ambavyo vinaniumiza kichwa. Ukiangalia kama unajua si binadamu. Binadamu unapoishi wakati mwingine unatakiwa utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Mimi sipendi tuishi maisha haya peke yake. Na zaidi pia nikiangalia, unajua katika maisha kutangulia sio kufika.
Kweli.
Sasa mdogo wangu Salim ameshaonesha njia nzuri, alafu ikiwa mimi bado inaniumiza pia hili.
Mume wangu, unajua kila kitu kina muda wake na kila kitu kinahitaji subira. Mimi naamini Mungu akitupangia siku iwe, naamini itakuwa. Hebu tuwe wavumilivu basi. Na mimi pia naumia.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bwana mganga, nimekuja nimemuona yule mtu, lakini sasa yeye ni mjamzito.
Unamjua vizuri?
Namjua vizuri na nina uwezo wa kufika mpaka kwake.
Ya, hakikisha unazijua ratiba zake, wakati anaingia na wakati anatoka, umfuatilie vizuri.
Hilo halina shida. Hiyo haina shida.
Kuna tiba nakupa hapa, hii inaitwa kiboko ya watu.
Kiboko ya watu.
Hiyo uhakikishe wakati anatoka anaenda sehemu, umpigie njiani, asikuone mtu yoyote hata mmoja. Sawa eh?
Sawa?
Wakati anakanyaga tu utamwona anapotea. Wewe toka kule, kimbia chooni.
Basi sawa.
Okitetete kana sana matubu yake. Okitetete kana sana matandobu yake. Yeah. Makitetete kana sana matandabu yake. Yeah.
Kanasa kitetete, kanasa na matandabu, kanasa kitetete.
Mganga, nimefanya kama ulivyoniagiza. Kweli amepotea, sijamuona hata alipoenda, sijui kaenda wapi.
Unamuona? Unamjua?
Ndio huyu huyu. Anijui lakini huyu
Hapo alipo na hapo alipo hajui yuko wapi. Mimi huyu nitakaa naye siku 7. Ila siku ya 7 nitahamisha kizazi cha huyu na kiweka kwa mkeo. Afu mkeo atakuwa mjamzito. Ila huyu atakuwa hana chochote.
Lakini usimuue.
Ah, usijali. Siwezi kumuua, bali nitamrudisha nyumbani kwao.
Kanasa na matandabu, kanasa kitetete, kanasa na matandabu, kanasa kitetete, kanasa na matandabu, sakitetete, kanasa na matandabu, okitetete, kanasa na matandabu, kanasa.
Sijazoea.
Nilifanya haya yote kwa sababu ya shauku. Nilikuwa na shauku sana kuwa na mtoto. Nikiangalia familia yangu na muda wote ambao mimi nimeoa, sikuwa na dalili yoyote ile ya kuwa na mtoto. Ndipo nikaamua kufanya hivyo vyote, lakini sikuwa na nia mbaya.
Shem, umekosea nini sisi?
Sijazoea.
Unataka kumnyima haki mwanangu? Unataka kumnyima haki pamoja na mama yake. Umenikosea sana. Umenikosea sana Shemu. Mume wangu, umekosea sana. Umekosea Mungu pia.
Sijazoea.
Salimu, msamehe mume wangu. Zula, msamehe mume wangu pia. Mume wangu, si tumekusamehe. Umekosea sana, lakini yote ni makosa yangu. Laiti kama ningekwambia mapema, yote asingetokea. Mume wangu, mimi ni mjamzito, wiki moja sasa. Nilishindwa kukwambia mapema.
Salim, mdogo wangu, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimeyafanya. Mimi ni binadamu, usilipe ubaya kwa ubaya. Shemeji Zura, nisamehe sana kwa yote ambayo nimeyatenda kwako. Mke wangu,
Mume wangu,
mimi nimekusamehe, lakini pia na wewe unatakiwa unisamehe mimi kwa yote ambayo nimeyafanya.
Nakusamehe pia.
Ila kuna jambo Salim nataka nikwambie ambalo ndio lasababisha pia niwaite hapa. Mimi mpaka sasa nimekata tamaa tena kuishi.
Sema hivyo.
Nkolea nkolea, sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena, ile subira yangu
Ila Salim, nitunzie mke wangu.
imekula nakuza donda,
Tunze sana mke wangu. Mke wangu,
Mume wangu.
nakumbuka hizo zama, picha nkitazama, oh,
mwanangu kama atazaliwa akiwa wa kiume,
wala fujo zimelegea, sina nguvu tena.
basi mumwite Salimu, jina la babake mdogo.
Oh,
Na kama atazaliwa akiwa mwanamke,
yani upweke, upweke, upweke,
basi mumwite Zuhura, jina la mamake mdogo.
yani upweke, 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 yani upweke, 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 yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke,
Musa. Musa. Musa.
yani upweke, upweke, upweke. Herufi zimeachana na jua linapozama, nabaki kushika tama kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda, labda ikuwa riziki kama kupenda.